Jumamosi hii Majay ameshare hii hapa picha ambayo inamuonesha akiwa amevaa kama kijana ambaye unajua ni mpambanaji, mpiganaji, maisha yamempiga kweli kweli, na yupo katika bodaboda iliyochoka sana, na unamuona kama vile ametoka shambani ama ni mtu ambaye yupo akifanya kazi ngumu sana na akiwa na mawazo mengi. Katika hiyo picha ameandika Eid Mubarak, alafu akaweka hashtag telescope. Miongoni mwa walio comment ni pamoja na mkewe Lulu ambaye ameandika mkeka wangu ushachanika kama mambo yenyewe ndo haya, akaweka emoji ya kucheka. Watu wamecheka sana kwa hiyo comment yake Lulu. Lakini ukiangalia sasa comments nyingi za watu hapa wanazungumzia na kumpa pole kuhusiana na pigo ambalo amelipata hivi karibuni watangazaji wake wawili mahiri kabisa Gerard Hando pamoja na Maulidi Kitenge kuondoka na kuhamia Wasafi FM wakitoka EFM. Kwa hiyo wengi wanasema hivyo hapa. Kwa mfano wanasema kuna time unakata tamaa haya pale kama mwekezaji uliyewekeza ili ujaribu kuingiza kipato na kushirikiana na ndugu jamaa na marafiki, lakini wale watu unaotaka kushirikiana nao ndio chanzo cha wewe kurudi nyuma. Iko hivi, hakuna kukata tamaa, ni kuamka na kuendeleza mapambano. Kuna time shida inakuja kwa ajili ya kukuweka imara zaidi. Oya Majizo, twenzetu bado unaweza. Kwa hiyo watu wanampa pole kuhusiana na hilo jambo. Achana na Kitenge na Hando, tafuta vipaji vipya au mchukue Amri Masare wa Radio 1, maana huyo Kitenge hata akija kurudi ataondoka ana tamaa ya pesa. Pamoja na comments za watu mbalimbali. Kuna huyu mwingine amempa ushauri akimwambia kwamba atafute vipaji vipya. Anamwambia kwamba Profesa Majizo, ibua talent kama Ruge mkuu, pika watangazaji, mwambie Sebo muandae usaili mkubwa, anzeni na watu kutumia 30 seconds clip akitangaza fani mbalimbali sambamba na maudhui ya vipindi vyenu EFM na ETV. Kutoka kwenye live video clip hizo mtachuja na kupata 100, alafu hao 100 sasa wafanye dakika moja clip nyingine tena, kisha hapo mtachuja, mtabaki na 50, hawa 50 waje kwenye interview live na ifanywe live on TV ili kuanza kuwapa publicity, na kisha kuhakikisha hawa 50 mmewachagua katika vipengele vitano vikuu kwa mujibu wa maudhui ya vipindi vyenu, kisha kila 10 upate mmoja mmoja. Hapo utakuwa na watangazaji watano wapya nguli wa Sebo, Dina Marius, Kisa Mwakibinga kwa pika zaidi. Kisha you slap them with 6 years contract. As a media man myself, I think you will win this battle ukifanya hivi na kutoa hao 50, kwa vile final interview on TV utapata wasubiri kazi. Kama hamuwajengi watangazaji mkuu, mtasumbuliwa sana na wenye tamaa leo huku kesho wanaenda kule. Yangu ni hayo and I'm ready to help from London. Eid Mubarak boss kubwa. Okay, wengi wamesema jamaa ameandika idea nzuri sana. Lulu vile vile amekuja kuweka picha nyingine, lakini katika hiyo hiyo Majay akiwa hivyo. Hii hapa inamuonesha Majay akitia huruma kweli kweli, kama ambavyo unaona viatu vimechoka sana, pensi aliyovaa inaonekana kapigwa na mvua, ametoka kwenye majaruba au kwenye mashamba ambayo yamejaa maji, something like that. Inachekesha sana hii. Alafu Lulu akaandika Future sio bright tena, mambo ni daki ti, yani maokotoles. Akaweka hii moja kulia, mkeka wangu ushachanika mwenzenu, hivi hakuna option ya kuedit kiapo? Alafu Majizo akacomment hapa akisema ndio hivyo mke wangu, maana halisi ya kwa shida na raha. Wopa kaandika kiapo kiko pale pale Mama G, akaweka emoji ya kucheka. Na wengine vile vile wanaleta ile ile issue ya watangazaji kuondoka EFM, lakini nadhani kuna ujumbe ambao Majay anauleta hapa ama atauleta sasa, kwa sababu kuna labda ki project fulani au tuseme ni content fulani ameifanya, na siamini kwamba amevaa tu hivi kupiga picha afu imekwisha. Nadhani kuna kitu ambacho anakiandaa kinaendana na hizi picha ambazo amezipiga hapa, au sio? Lakini ni picha ambazo ziko very dramatic, na kama ambavyo umeona Majay amerudi katika maisha fulani hivi ya kupigika kweli kweli. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.